Isaya 24 kuanzia mstari ule wa 3 mpaka 5. Biblia inasema hivi: dunia hii itafanywa tupu kabisa na kuharibiwa kabisa, maana Bwana amenena neno hilo. Dunia inaomboleza, inazimia, ulimwengu unadhoofika, unazimia, watu wakuu wa dunia wanadhoofika. Tena dunia imetiwa unajisi kwa watu wanaoikaa, kwa maana wameziacha sheria, wameibadili amri, wamelivunja agano la milele. Hiyo ni Isaya 24 kuanzia ule mstari wa 3. Na Bwana anasema dunia hii itafanywa utupu, dunia hii itafanywa utupu. Lakini hebu twende katika Kutoka, katika kitabu cha Kutoka, kitabu cha Kutoka 33 kuanzia 12. Biblia inasema hivi: Musa akamwambia Bwana, angalia, wewe waniambia wachukue watu hawa, nawe hukunijulisha ni nani utakaye mtuma pamoja nami. Walakini umesema na kujua jina lako, nawe umepata neema mbele zangu. Basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako, unionyeshe njia zako, nipate kukujua, ili nipate neema mbele zako. Ukakumbuke ya kuwa taifa hili hilo ndilo watu wako. Akasema, uso wangu utakwenda pamoja na wewe, nami nitakupa raha. Naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nami, usituchukue kutoka hapa, kwa maana itajulikanaje kuwa nimepata neema mbele zako mimi na watu wako? Sio kwa sababu unakwenda pamoja nasi, hata mimi na watu wako tutengwe na watu wote walio juu ya uso wa nchi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndugu zangu, maneno haya ningependa kuyasema kwa kifupi ili pia uende na ufahamu yale ambayo ningetaka leo uyafahamu machache katika maandiko haya. Biblia inasema hivi: dunia hii itafanywa utupu, ulimwengu utadhoofika, wakuu wa dunia watadhoofika. Dunia hii itadhoofika na pia wakuu wake watadhoofika, kwa sababu watu wameacha sheria ya Mungu, wameacha njia za Mungu, wameacha amri za Mungu, wamevunja agano la Mungu na wameenda kivyao, wamefanya mambo yao watakavyo.
Kila wakati, kila wakati, baada ya nyakati Mungu huleta hukumu. Kila wakati na baada ya nyakati Mungu huleta hukumu kwa dunia, kwa sababu wanadamu wanaacha sheria, wanaacha zile sheria ambazo kwa Kiswahili kingine tunaita mwongozo. Kwa kila kitu kina mwongozo. Hata sisi ndugu zangu hapa chuoni tuna mwongozo. Ili uweze kuishi hapa miezi 6, unaishi katika mwongozo wa miezi 6. Huo mwongozo ndio utakaofuata ili uishi hapa. Na kama mwongozo huo umeupuuza, ufuati, usifikiri utaishi hapa. Haitawezekana, haitawezekana kabisa. Na ndivyo ilivyo kwamba Mungu ametoa mwongozo. Mungu ametoa mwongozo, sisi tuufuate, kwamba tuwe na Mungu mmoja, tusiwe na miungu. Usiwe na miungu mingine, uwe na Mungu huyu mmoja, Muumba wa mbingu na nchi, aliyekuokoa katika shida, katika magonjwa, katika dhambi. Huyo Mungu mmoja ndiye utakayekuwa naye huyo, na ufuate sheria zake, usiwe na miungu mingine. Leo kwa sababu maisha yamekuwa hivi, sasa watu wamekuwa na miungu mingine. Hata leo watu wanataka kuwa wengine ili wapate utajiri. Leo nasikia mganga anakuambia leta nani kichwa cha mama yako, muue mama yako upate utajiri. Mambo ya ajabu, unavunja sheria alafu wewe unataka utajiri, lakini ukipata utajiri unakaa muda gani? Hicho kinachonishangaza, kwani unataka utajiri wa miaka 10 una maana gani? Heri uwe maskini tu, afadhali hata nilale kwa ndugu yangu basi. Ni afadhali, mimi naona ni afadhali kuliko niwe tajiri, niwe na magari ya kishenzi, alafu niwe na majumba ya kijinga ya kipumbavu, na lala kitanda kimoja na lala nyumba moja. Siwezi kujiongeza. Ukalala vitanda viwili, huwezi. You are sleeping in one bed, alafu huwezi kujiongeza, unakula sahani moja. Kama unasema wewe unakula sahani mbili, haya sawa, nakubaliana na wewe, lakini hatuiti hiyo sahani mbili, tunaita mlo mmoja. Tunaita mlo mmoja. Huwezi kula milo miwili. Sasa jamani, unaona watu wamedanganywa danganywa, wamekuwa na miungu mingine kwa sababu eti wanataka labda utajiri. Leo kuna habari kwamba watu wanajiunga Freemason ili labda hata wawe na makanisa makubwa. Utakuwa na makanisa makubwa kwa muda gani? Maana mganga wa kienyeji anaishi miaka 10 akiishi zaidi. Maana nawajua waganga wengi wa kienyeji miaka 10 akiishi, basi anaambiwa haya, raha zangu umekula hapo, nenda, umedanganya watu vya kutosha, anaenda. Lakini ndugu zangu, leo sisi tunaabudu hapa, haitoshi tu, haitoshi tu watu tunaokusanyika hapa na kumwabudu Mungu katika roho na kweli, kwani Freemason Tunaangalia sheria ya Mungu, sheria ya Mungu. Na sheria ya Mungu haiwezi unapoifuata sheria ya Mungu huwezi kudhoofika, huwezi kudhoofika kwa maisha, wala huwezi kudhoofika kwa lolote. Utasimama, utaendelea. Lakini kwa wale ambao wamevunja sheria za Mungu na kwenda wanavyotaka na kutamani vitu vya dunia hii, napenda nikwambie kwamba haitawezekana, haitawezekana. Utadhoofika, wafalme watadhoofika, taifa litadhoofika, lakini wale wanaomwamini Mungu wataendelea kama mti uliopandwa kando ya maji, ambao huo una maji kila wakati, kila wakati. Ni kama mti uliopandwa kando ya mto, ambao utastawi, utaendelea, kwa sababu Mungu anatembea na wewe. Katika kitabu cha Kutoka, ninapenda yale ambayo Musa anasema. Musa anasema hivi, ndugu zangu, yeye anapenda kuomba Mungu ili aende naye. Katika kitabu kile cha Kutoka na mstari ule wa 12 tunasoma habari za kusema kwamba Musa alimuomba Mungu. Musa alimuomba Mungu ili aende naye. Ndugu zangu, tukimwomba Mungu maisha yetu yatakuwa ya ajabu sana, na mambo yetu hayatakuwa kulinganisha na yatakuwa ya tofauti sana. Tunasoma habari za Musa kwamba yeye alitaka aende na Mungu, maana aliuliza Mungu kwamba kama tunaenda na tunasafiri, sasa tutaenda na nani? Hivi umeshawahi kuuliza Mungu kwamba mimi ninaenda safari, ninaenda katika maisha haya, nitaenda na nani? Umeshawahi kuuliza Mungu? Lakini Musa akauliza Mungu, hivi sasa mimi ninaenda na watu wako, alafu tunaenda na nani? Katika maombi yake na katika kuuliza Mungu maswali haya, Mungu akamwambia nitaenda na wewe, nitaenda na wewe, alafu si tu kwenda na wewe, mimi nitakupa raha katika safari tunayoenda pamoja. Mungu akasema nitakupa raha, sio huzuni, sio mapambano, lakini mimi nitakupa raha hata kama ukikutana na adui, haitakuwa mapambano, maana nitakwenda mbele yako. Nikishaenda mbele yako, mimi napigana mwenyewe na wewe unakuja, alafu inakuwa raha. Nikupe mfano, wakati wana wa Israeli walipopigana, maisha haya ya miaka hii, mwaka 1967 Waisraeli walipopigana, maana unajua lile ni taifa la Mungu, wanatembea na Mungu, na walipotembea na Mungu wao walikuwa wanaenda wanajipanga. Leo tunajipanga tunaenda Syria. Wakijipanga wanaenda Syria, wao wakienda tu mwendo 1 2 3, 1 2 3, kule mbele wakiona jeshi la Israeli, wakiliona hawataliona tena, hawakuliona tena. Narudia tena, hamjaelewa. Nasema askari wa Israeli wanajipanga, alafu wanaenda vitani, maana vita ile wanapigana nchi zote za Kiarabu pande zote, kuna Jordan, kuna Syria, kuna Lebanon upande wa pili, wanapigana kote kote. Sasa wanapojipanga, kikosi kikijipanga kwenda upande mmoja, wakienda Ni cha ajabu sana. Yaani askari hawaonekani tena, lakini wanachokiona ni cha ajabu sana. Wanaona moto, wanaona moshi, vifaru vinaungua, wao wanaangalia tu. Kwa hiyo wao walikwenda wakashika nyara. Hamna vita, hawapigani. Sasa sisi tuliookoka na ambao tunaishi wakati huu ambao wafalme watadhoofika, ambao nchi itadhoofika, sisi Musa anasemaje? Musa anasema hivi, ngoja nikueleze Musa anavyosema. Musa anasema hivi katika mstari ule wa 16, kwa maana itajulikaneje kuwa nimepata neema mbele zako, mimi na watu wako? Sio kwa sababu nakwenda pamoja nasi, hata mimi na watu wako tutengwe na watu wote walio juu ya uso wa nchi. Hamjasikia? Tutengwe. Musa anasema atengwe na watu wake. Narudia tena, hamjasikia? Musa anasema naomba tutengwe na watu wetu. Yaani hiyo ina maana dunia ijue kwamba sisi ni watu tofauti na sisi ni watu wa Mungu, wala magonjwa wala umaskini wala njaa havitatupata kamwe. Tunaenda tena. Kwa nini? Kwa sababu Musa ameomba tutengwe. Watumishi wa Mungu tumeomba kwamba tutengwe. Geukie mwenzako mwambie tutengwe, ijulikane kwamba sisi ni watu wa Bwana. Sema amen. Sema amen. Piga Bwana makofi ya Mungu. Unamwambia Bwana tutengwe. Musa akasema na ijulikane. Ndugu zangu, kwa vita ya miezi ya siku sita, kwa vita ya siku sita, watu wote duniani walijua kwamba Israeli ni taifa la Mungu. Kwa siku sita, kwa siku sita dunia ilijua kwamba kweli taifa la Israeli ni taifa la Mungu. Waliweza kurudisha nchi yao, waliweza kurudisha nchi yao na kuweka mipaka ya nchi ya Israeli, kwa sababu Mungu aliwapigania. Na sisi kwa wakati huu ambao Mungu amesema kwamba atadhoofisha wafalme, atadhoofisha nchi. Hivi jamani, kuna mchezo hapa kama ndege zinalala haziruki? Kuna mchezo hapa? Sio utani, hii ni kudhoofika. Ni kudhoofika, unadhoofika. Ndege ndio connection ya uchumi wa dunia. Ndege zinazunguka kwenda mataifa mengine, kutoka mataifa mengine kuja mataifa haya na kadhalika. Huo ndio uchumi. Kama hiyo hamna, hiyo ni kudhoofika. Na ndivyo ilivyo. Mungu anakusudia mataifa yatadhoofika na wafalme watadhoofika. Kwa nini? Kwa sababu wameacha sheria za Mungu, na za wazi ambazo zimeachwa ni jinsia imeharibiwa. Jinsia imeharibiwa duniani, wanaume waoane na wanaume, wanawake haina neno, waoane na wanawake. Upumbavu, kuharibu sheria za Mungu, kuharibu mpango wa Mungu aliyofanya yeye mwenyewe, tena Pumbavu. Unaweza ukahawa, unakwenda tu unamwambia daktari, mimi nataka niwe mwanamke, najisikia vizuri niwe mwanamke. Unafanya wala si kuvunja sheria, hiyo ni sawa tu kwa dunia sasa. Nataka niwe mwanamume, mwanamke naye anaamka huko anasema nataka niwe mwanaume, mimi nimechoka kuwa mwanamke, sitaki, nataka niwe mwanaume. Nakuwa tu fanyia maoperation ya ajabu ajabu ya masaa, unatoka hapo na wewe ni mwanaume, unachana manywele yako yanakuwa makavu kama yetu, basi unakuwa mwanaume na wewe. Mambo ya kipuuzi ya kishenzi ambayo hayafai katika jamii, hayafai, haya ni ya kukemea, hayafai ya kukemea dunia nzima, hayafai ndugu zangu. Watu wamevunja sheria za Mungu, lakini Mungu anasema nitawadhoofisha, nitawadhoofisha wafalme hao wanaoamini hivi, nitawadhoofisha nchi hiyo inayoamini hivi. Mungu ameapa kudhoofisha. Kwa hiyo ndugu zangu, lazima tufuate sheria za Mungu, na tukifuata sheria za Mungu tunaweza tukaishi watu tuliopendwa na Mungu, tukaishi maisha salama, maisha safi, maisha ambayo hayana hofu. Hayana hofu, unaishi salama, unaishi bila kuogopa kupata magonjwa ya ajabu ajabu. Unaishi ukiamini Mungu kwamba Mungu atakutoa katika majanga ambayo sasa yanaumia ulimwengu. Majanga haya Mungu atatuondolea. Na wewe ukiamini hivi, Musa kwamba yeye taka aende na Mungu, maana aliuliza Mungu kwamba kama tunaenda na tunasafiri sasa tutaenda na nani? Hivi umeshawahi kuuliza Mungu kwamba mimi ninaenda safari, ninaenda katika maisha haya, nitaenda na nani? Umeshawahi kuuliza Mungu? Lakini Musa akauliza Mungu, hivi sasa mimi ninaenda na watu hao, alafu tunaenda na nani? Katika maombi yake na katika kuuliza Mungu maswali haya, Mungu akamwambia nitaenda na wewe, nitaenda na wewe, alafu si tu kwenda na wewe, mimi nitakupa raha katika safari tunayoenda pamoja. Mungu akasema nitakupa raha, sio huzuni, sio mapambano, lakini mimi nitakupa raha hata kama ukikutana na adui, hata haitakuwa mapambano, maana nitakwenda mbele yako. Nikishaenda mbele yako, mimi napigana mwenyewe na wewe unakuja. Raha, utaenda na raha hiyo nafsini mwetu, wala haita na tatizo mwaka hadi mwaka. Sema nitaenda na Bwana atanipa raha mwaka hadi mwaka. Pigie Bwana makofi. Raha, raha, raha hadi mwisho. Utaenda na Bwana kwa raha. Ndugu zangu, tusiwe na hofu. Ninakuomba kama Musa alivyoomba, ninakuomba uende na sisi, uende na mimi katika maisha haya, ili Bwana tusije tukadhoofika. Ututie nguvu katika siku hizi za mwisho, utupe imani na matumaini, tusikate tamaa wala Amini. Tunakuomba Mungu utusaidie, lisaidie taifa letu na rais wetu na Watanzania wote, utuepushe na janga hili la korona na magonjwa mengine kama kisukari, ukimwi na typhoid na pneumonia na magonjwa yote mabaya na magonjwa yote yashindwe kwa jina la Yesu. Asante, asante, asante Yesu. Amen. Pigie Bwana Yesu makofi. You have to